Lakini katika hili mimi niliwaambia wenzangu kwamba jamani, nyie nyote kesho kutwa hamtajulikana kama mlikuwa kwenye Bunge la Katiba, lakini mimi ndio ninaichukua dhima ya haki ya Wazanzibari katika. Kwa hivyo kwa mshahara ninaopewa mnauona mkubwa, lakini mimi najua hautimii hata sanda yangu. Maana mzee wetu aliwahi kutuambia bora uibe elfu ya mtu mmoja kuliko kuiba moja ya watu elfu. Umefahamu? Bora uibe elfu ya mtu mmoja, ule mtu mmoja umwibie elfu. Kwa zama hizo alizokuwa anazisema zilikuwa nyingi sana elfu, maana mshahara wake ulikuwa 430. Anasema bora uibe elfu ya mtu mmoja kuliko kuwaibia watu elfu shilingi moja. Sinema kuu. Wanaona picha lakini kinachozungumzwa watie irabu wenyewe. Kwa sababu gani? Unakwenda kwenye bunge lakini huna kauli ya kupitisha sheria. Ndio katiba inavyosema. Kama mlikuwa hamjui, jamani, mimi na wamo wanasheria wengi wanaambia hiyo tumbaku. Huo ndio ukweli. Ajabu sasa tulipopata fursa ya kurekebisha haya ili tuwe na kauli na sisi katika kupitisha zile, si kuwatungia wenzetu hivyo, haya yetu ya pamoja, na sisi tupate kauli zinapopitishwa sheria, na sisi tuwe na tuseme hapo hii hatuitaki, hapajakaa sawa. Katiba iliyopendekezwa ambayo imeungwa mkono na wenzetu ambao leo ndio wanaoendelea kujipa mamlaka, walipitisha kifungu cha 134 kwenye katiba hiyo inayopendekezwa, ambacho jamani hakina tofauti yoyote na hichi cha 98 kilichopo leo, hakuna. Kwa hivyo ina maana wewe sasa umekubali kufungwa mikono milele. Maana hii katiba inayopendekezwa hii ilikusudiwa kwamba ikishakupigiwa kura ikapita,